Kina mama moto moto. Moto moto. UWT moto moto. Moto moto. Asante sana. Kwanza tunawashukuru sana kwa wingi huu wa wanawake. Maana hapa kila mtu ana shughuli ya kufanya ambayo inatuingizia kipato. Lakini yote hii ni heshima kukiheshimu Chama cha Mapinduzi, kuacha shughuli zenu na kuja hapa ili muweze kusikiliza yale ambayo tutaenda kukubaliana. Kazi yetu kubwa sasa hivi wakina mama wenzangu, kazi yetu kubwa ni kuzisaka kura za ushindi za Chama cha Mapinduzi, kuanzia rais, mbunge na diwani. Tukasema twende tusemezane, wengi wameshaongea, maana inakuwa kama tunarudia. Tusemezane, tunatumia mbinu gani ili wale wenzetu upande mwingine ule wanaposema kula zinaibiwa wajue kabisa kula haziibiwi, ila ni mikakati inayofanywa na Chama cha Mapinduzi katika kusaka kula. Wakati wao wanaingia mitandaoni na kusema nini, kutoa lugha chafu, sisi wana CCM tunakaa kitako kuona namna gani kula za Chama cha Mapinduzi zinaenda kupatikana. Wakati wao wanaendelea kufanya upinzani na maandamano, kuandaa maandamano, sisi tunaendelea kusaka kula za Mheshimiwa Rais, kula za Mheshimiwa mbunge na kula za Mheshimiwa diwani. Kipindi hiki ni kipindi cha kushikamana sana. Kula zetu sisi Chama cha Mapinduzi ni nyingi, kwa sababu wanachama tu wa Chama cha Mapinduzi tukiangalia kwa idadi yetu ni kubwa, lakini hatutakii kusaka kula za Chama cha Mapinduzi. Hata wale wenzetu tunasema ni wenzetu, sisi hatuna mpinzani. Tunao Watanzania ambao bado hawajajiunga na chama cha nini? Cha Mapinduzi. Kwa hatuna mpinzani, hatuwezi kumuita Mtanzania mwenzetu ni mpinzani. Wale ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, tunaishi nao, tutafanya nao kazi kwa pamoja. Lakini wakina mama tunapoenda kuzitafuta kula, naomba tuwe na kauli za star. Sisi Chama cha Mapinduzi tukaongoze kuwa na utulivu, kuwa na amani, lakini kufanya ushawishi wenye tija kwa kura za mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wapo watu hawajatembea, sio kwamba hawapendi kutembea, si ndio? Ila mazingira yanawafanya wasitoke kuiangalia Tanzania yetu ipoje. Akisema yule hakuna chochote kilichofanyika, yuko sahihi, si ndio? Kwa sababu hajaona. Inawezekana kwa mazingira hayo mengine, au yeye yupo kwenye mtaa ambao barabara bado haijatengenezwa, iko kwenye mpango, au atasema kwamba hakuna kitu kilichofanyika. Sisi kazi yetu sasa ni kwenda kuwaonyesha kwamba Mama Samia, serikali yetu imefanya mambo mengi, ikiwemo tunasema nini, SGR ile, wale wenzetu wakula wanaiona, lakini mpango upo wa kuleta Tazara, manake na sisi tutakuwa na SGR inayotoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, na sisi huku mama ipo kwenye nini, kwenye mpango mkakati.
Wakina mama moto moto. Ndugu zangu, niwashukuru sana. Narudia tena kusema kwamba kikao chetu kimefana sana, lakini tusisahau jambo lililotuleta ni kura tatu. Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Maana yake Dr. Samia ni tano tena tiki. Dr. Patrick Mwalunenge atakuwa dokta baada ya muda mfupi. Tunatiki bado yuko shuleni. Tunatiki tarehe 29. Lakini waheshimiwa madiwani wetu wa kila kata tuliopo hapa, hata ambaye haupo hapa, una watoto wako nje ya kata hiyo ambayo unaishi, nenda kawaombe wakatiki kwa diwani wa Chama cha Mapinduzi. Hapa tulipo ni kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, hatutiki kwa mtu, tunatiki Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Nashukuru sana wakina mama kwa kuitikia wito, na watakia kila la heri huko tunakokwenda, tukasake kura za tarehe 29. CCM oyee!
Wanawake wenzangu, mwaka huu tuna jambo letu. Uongo uongo. Mama Samia oye! Mama Kamunga safi. Safi. Tukawatongoza waume zetu siku tarehe 29 tujitokeze kwa wingi kupiga kura. Tutakapopiga kura nyingi na sisi tutapata viongozi wengi wa mkoa kwenye mkoa wetu wa Mbeya au Mbeya yetu Mbeya jiji. Kwa nawaomba akina mama, tuko chini ya miguu yenu, mkifika majumbani mwenu, wakina baba, vijana, mkawahamasisha tarehe 29 wajitokeze kwa wingi kwa kura za Mama Samia, diwani wetu Mama Kamunga, madiwani wenye kata zetu na Mheshimiwa Rais apate kura nyingi na Mheshimiwa mbunge wetu Mwalunenge. CCM oyee! Naomba nipige na magoti kuombea kura viongozi wetu.
Kwa majina naitwa Ruti Mwasumbi, ndiye katibu wa Umoja wa Wanawake wilaya Mbeya mjini. Lengo la kukutana na kina mama hawa, nimekutana na timu za ushindi za UWT kundi mbalimbali. Lengo la kukutana hasa ni kupeana majukumu, kwenda nyumba kwa nyumba, kwenda sokoni, kwenda na makundi mbalimbali, kuhakikisha tunaenda kupata kura za rais, mbunge na diwani. Lakini pia wanawake wameitikia na tunaendelea kwa kusaka kura za Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nimetoa wito wanawake wanaotaka kwenda VETA waende VETA, kwa sababu Mama Samia ametoa fursa kwa wanawake kwenda kusoma VETA.